Ni rahisi kuwa mshiriki wa kokonyo, lakini kuna shughuli kuwa mshiriki wa Yesu Kristo. Kwa sababu kokonyo unaweza kumblind tu, kamtunza tunza na vibahasha huko juu ofisini, kamletea visuti suti vinini, kamlipia watoto wake ada, ukampaka akachanganyikiwa, akatamani atafute na kitabu cha risiti ya kuandikia wanaotakiwa kwenda mbinguni, akupe cheti kwamba kwa unavyonitunza hivi, ngoja nikuandikie na barua, ukifika kwa Yesu umuonyeshe, nimwambie huyu nilishamruhusu aingie na mbinguni. Anaweza akashawishika akakupa na kacheo kanisani. Anaweza akashawishika, yani akakuona ni mtu wa maana kwa sababu kuna vitu naenda. Lakini yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye hawezi kuwa blinded na kitu chochote, hawezi kupokea rushwa, hawezi kudanganywa na mtu. Yeye anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana jana nimekwambia hata nikihubiri moto ushuke, kama sina connection na yeye, hii ni makelele matupu yanayovusha wengine kwenda mbinguni, alafu mimi nikataliwe. Ndio maana tulikwambia usijifiche kwenye kipawa. Unaweza ukawa kitu kinachotumika wakati wewe mwenyewe. Amen. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifiche kwenye chochote. Tafuta connection yako na Mungu. Ndio maana Paulo akawa anajihami kila wakati, nisije nikahubiria wengine mimi nikakataliwa, nisije. Alijua hasara ya kufanyika daraja, unakuwa bridge, watu wanavuka hapo, wewe unasubiri mafuriko yanakusomba, yanaondoka na wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie be careful. Ndio maana usijikombe kombe kwa watu nao sali nao kwamba wakuone wa maana, wakati ukweli unao moyoni. Moyo wako unaongea. Moyo wako unakuambia ukweli. Ndio maana Mungu aliweka kitu kinaitwa dhamiri. Yes. Ameiweka hiyo kwa makusudi, kwa maana kwamba kuna wengine watakosa Roho Mtakatifu, basi hiyo imsaidie. Ile ndio haijawahi kudanganya mtu. Hata hivi nahubiri hapa, inakwambia tu kwamba yote anayosema mchungaji ni wewe. Anasema, yani dhamiri inasema da, yani mchungaji utafikiri amekuona, yani ananyoka na wewe tu. Unajaribu kujichekesha, unajaribu kufanyaje, dhamiri inasema hamna, unajikaza tu, ni wewe. Wapendwa, wanajaribu kusema haleluya, dhamiri yako inasema mungenijua mimi, mungenisalimia tu yo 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 yo. Kwa sababu nilikwambia kuna vitu vitatu, mashahidi watatu ambao hawajawahi kumdanganya mwanadamu. Shahidi wa kwanza ni Mungu. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Popote. Ndio maana Adamu yalimshinda, anaenda kujificha kwenye miti aliyopanda Mungu mwenyewe. Sasa Mungu hata wakati anamuita alikuwa anatumia ufahamu wake kama mwanadamu ili asije akashuka hapo hapo paka maradi akazimia. Kwa hiyo akaanzia mbali, Adamu. Lakini Adamu anashangaa, mbona sauti inakuja huku huku kwenye kichaka? Adamu uko wapi? Sasa kama kweli angekuwa hajaniona, mbona anasema uko wapi alafu anafuata? Sauti inakuja huku huku. Sasa mke wangu ametuona. Tujitokeze tu, tujisalimishe. Tuko hapa. Mungu huwezi kujificha kamwe. Kila unachokifanya unakifanya kwenye kiganja chake. Kila kitu anakifahamu. Hata kwamba wewe ni mchawi, ni mshirikina, wewe ni malaya, wewe ni nani, wewe ni mwizi, wewe anakufahamu sana. Saa nyingine amekuacha kwa sababu anajua semina zinaendelea, kuna siku utatengenezwa. Atakuja kichaa mmoja kuhubiria bila aibu, akulipue mambo yako, ukae sawa, upone. Ndio maana mpaka leo unaishi. Kuna watu wengine ilikuwa muondoke mwaka jana, hata tungeangalia kwenye kalenda ya Mungu umevusha tarehe. Lakini Lakini huenda Mungu angesema no, huyu mimi sifurahii kifo chake mwenye dhambi. Ndio maana niliona huyu aje akutane na semina ya Mgogo inakuja, imutengeneze. Mungu kamwe huwezi kujificha mbele yake. Lakini yuko shahidi wa pili, Shetani. Shetani anakufahamu sana. Ndio maana saa nyingine wachungaji anasema nina kanisa lina watu 2000. Shetani anasema mawe, anahesabia na wakwangu. Kuna wakwangu wanakuja wanakwenda mle kusikiliza muziki, wanakwenda kusikiliza nini, ni wakwangu. Na nimewaambia kwa kuwa mnakalia viti watoe na sadaka, wafanye nini, lakini hao ni wakwangu. Ndio maana hata wakitoka kanisani one way bar, one way kwenye maloji, one way kwa wenye waganga wa kienyeji, one way, maana wale ni waibilisi. Hata shetani anawajua hawa ni wakwangu. Sasa wewe unasema na watu 2000 anakushangaa. Sasa mchungaji, rudia hesabu, mbona unahesabu na wakwangu? Anajua. Ndio maana kuna watu sisi tunasema huyu ni malaya, shetani anasema mnamsingizia tu, mjanja mjanja tu, lakini sio malaya. Sasa huyu anajitunza, shetani anasema oh, huyu hata neno la kukataa hana. Ukisema nako anamalizia penda. Yaani yeye ni kama matatu, hakatai, wenye viatu wasio na viatu waingie tu. Lakini sisi tunakuona mstaarabu, amana. Si ndio maana mpaka ukaolewa, moyoni ukawa unasema mume wangu angenijua mimi ni mwana kijiji, mimi ni somba somba cha wote. Sante Bishop. Yaani usingekubali. Kama Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Lakini shahidi wa tatu ambaye na yeye hajawahi kukosea ni wewe mwenyewe. Hivi umewahi kukosea kuhusu wewe? Unajifahamu? Ndio maana ukitoka kula makande githeri, huwezi kushika stiki kwamba nimekula pilau. Tumbo lako litasema ushindwe kabisa. Pilau wakati nimetunza magitheri yako humu ndani. Huwezi kwenda kuegamia gari la mtu halafu unaongea na simu ili watu wafikirie la kwako. Dhamiri yako, moyo wako utakwambia ondoka kwenye gari la watu. Kwenye naro wakisema wameibiwa kitu, shauri yako, ondoka. Lakini unajidai. Si unajua wako watu kule mjini Nairobi, unakuta ameshika simu kubwa, ameegamia gari la mtu. Yuko ya. Unafikiri gari lake. Huwezi kuidanganya nafsi yako. Wewe ni shahidi mwaminifu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema siku ya mwisho kuna watu kabla hajatumbukia, kabla hajaingia hukumuni, Biblia inasema watasema ubarikiwe Mungu, wewe ni hakimu wa haki. Kwa nini watamwambia Mungu ni hakimu wa haki? Kwa sababu maisha yao waliyajua. Kwa hiyo pointi yangu usiku wa leo, usitafute mchawi wa, jifanyie evaluation mwenyewe maisha yako ya kiroho. Usivunje umoja ndani ya familia kwa kutafuta wabaya wakati wewe mwenyewe ndio source. Shetani asikublind kwamba uwe kipofu wa kutokuona mapungufu yako yanayoharibu umoja ndani ya familia. Kwa fika mahali, hebu jifanyie tathmini mwenyewe, jievaluate mwenyewe kwamba hivi haya maisha yangu kweli yanafanya umoja ndani ya familia ujengwe au mimi ndio nasambaratisha familia? Kwa sababu kuna watoto mmesambaratisha mpaka baba zenu na mama zenu. Mtoto wanasema da, vita inainuka mle ndani kwa sababu yako mtoto. Kule kwetu kuna mzee mmoja, siku moja tupo kwenye semina, nikamkuta ameshika bahasha kubwa, envelope ile kubwa. Namuuliza, baba, umeweka nini humo? Anasema nimeweka hati ya nyumba. Akasema hapana. Yaani wauze nyumba wagawane hela. Baba ya mama yao alifariki, wanasema mama alifariki, haiwezekani wewe utawale humo ndani kwenye nyumba mliojenga na mama. Tena mabinti wawili walio sisi.
Hivi hawa wanaweka umoja ndani ya familia kweli? Sasa nyie kutafuta vya kwenu. Ndio maana siku zote nawaambiaga, kama umeanza kuwa mtu mzuri kununua mashamba, usikodolee ya wazazi wako kwamba wakifa mimi ndio narithi, wakifa. Haya, mlio na miaka kuanzia 30 na kuendelea, punga mikono. Una ploti somewhere? Au unaombea wazazi wafe ukachukue? Kuna kijana mmoja alikuwa anasema, yani mimi siwezi kununua. Unajua pale kwa mzee, wana Kiswahili cha mitaani wanasema pale kwa dingi kuna maeneo ya kutosha. Kwa mfano ikitokea dingi akarest in peace, kwa mimi ndio na. Sasa nashangaa baba lake ndio lina afya, akasema ila kinachonikatisha tamaa baba, yani haonyeshi dalili ya kwamba atakufa kesho wala kesho kutwa. Ndio hao wanakuja hata mpaka makanisani kutafuta maombi baba aondoke. Unakazana, mtu amekazana tu, achukue, achukue baba, achukua baba. Unasema achukue kitu gani? Kumbe roho ya baba yake achukue aondoke nayo ili akarithi mashamba. Unageuka kuwa mshirikina. Na maombi ya watu kuombeana kufa siku hizi yamekuwa mengi mno. Mama mwingine naye akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Niombe nini? Akasema uombe maombi magumu. Maombi magumu ndio kitu gani? Akasema uombe maombi magumu kuhusu mume wangu. Kwamba afanikiwe sana. Hapana, maombi magumu. Nikasema maombi magumu gani? Akasema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapowatenga. Sasa kwa mateso nayopata kutoka kwa mume wangu, yani hata ukimwangalia sio wa kufa kesho wala kesho kutwa. Ana afya kamili. Kwa hiyo omba arrest in peace. Nikamwambia mama, samahani, mimi imani yangu sio kubwa sana. Mimi Mungu huwa anajibu nikiwaombea walio karibu. Walio mbali, imani yangu sio kubwa sana. Labda mabishop hawa wanaweza kuwaombea walio mbali. Mimi wa karibu ndio Mungu anashuka hapo hapo. Na kwa kuwa Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na we umesema upo kwenye tabu, unateseka. Sasa unaonaje nikuwekee wewe mikono ndiye urest in peace, upate kupumzika baada ya tabu zako? Akasema hey, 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 hiyo hapana, hiyo hapana. Yaani anataka nimuombee mwenzake afe, yeye aendelee kula. Sasa ndio mnaanza kuelewa kwa nini nafundisha somo la umoja ndani ya familia. Kuna watu wanaombeana mabaya. Yaani mwenzake anasafiri, anakaa kwenye maombi anasema, hii ajali ziko wapi? Si mlisikia yule ambaye alipata ajali, alafu wenzake wakafa, alafu familia za wale waliokufa wakalipwa na shirika, alafu yeye akatoka salama, alafu mke wake akaanza kumwambia, yani ulikaa maeneo gani mpaka ukatoka salama? Yani unaona tumekosa hela hivi hivi, tunakosa hela. Alafu ni mke wako anakuambia, utasemaje mtumishi? Unafika mahali unaanza kusema, Yesu, chukua roho yangu ukae nayo. Kwa sababu nikikaa nayo mimi siwezi kuishi na huyu mama huyu. Ili niishi naye, shikilia roho yangu mikononi mwako naiweka. Yaani mtu anakuombea ufe. Dunia hii. Ndio maana tunaomba umoja ndani ya familia, kwamba kila mmoja awe anamuombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Unamwomba mwenzako afe. Yaani anaumwa, unakazana tu, baba, tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Hey. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe. Umoja ndani ya familia. Ndio maana nimekaza wiki hii umoja ndani Ya familia. Ione thamani ya mwenzako, ione thamani ya mke wako, ione thamani ya watoto wako, ione thamani ya wazazi wako, ione thamani yao. Hao ni watu muhimu mno. Yaani maisha yako yakiwa magumu, usikimbilie tu wazazi hawajanibariki, wazazi sio hawajafanya nini, wazazi sio. Wewe hujaona watoto wenzako ambao wazazi wao ni maskini wa kutupwa, halafu wao wakakomaa na maisha wanarudi kuwasaidia wazazi wao. Hujaona watu ambao ni walikuwa wadogo, Mungu akawainua, walipokomaa wakakomaa na Mungu, Mungu akawabariki, wakasaidia wazazi, ndugu zao na nini na nini. Sasa umekaa tu hapo unalaumu watu tu, unalaumu watu tu. Mwingine anasema unajua, hey, wazazi wangu hawakunisomesha, mimi ndio nawalaumu sana. Ulipopata akili kwa nini kujisomesha? Hujui kama kuna elimu za watu wazima? Mimi nilianza kujiendeleza, nimeoa na mke na watoto. Si ndio Bishop, kuna elimu za watu wazima. Nilianza kusoma, tuna elimu fulani ambayo unajisomesha mwaka wa kwanza, miaka ile wa kwanza unafanya kidato cha kwanza na cha pili. Mwaka wa pili cha tatu na cha nne. Ukifaulu hapo unaenda 5 na 6. Unaenda hapo degree. Hasa mimi mpaka leo nina degree sio ambayo ina background nzuri. Ni ya kuunga na sellotape. Nimeunga unga we, nikabandika bandika, nikajikuta nimefika. Nasoma mtu mzima. Nasoma QT. Yes, elimu ya watu wazima. Nakomaa nayo. Wewe umekaa tu hata kuoa hujaoa, unaula wazee hawakunisomesha, wazee. Jisomeshe sasa. Nenda shule, jiendeleze. Unalaumu tu kwamba hawajakusomesha. Mbona na wewe umefaulu kwenye umaraya, walikusomesha? Unavyobadilisha wanawake kama viatu, walikusomesha wazazi wako. Mbona hiyo ndio umekomaa nayo mwenyewe? Kwa nini ungebadilisha juhudi ya maraya ubadilishe iwe juhudi ya kutafuta masomo? Ungeenda mbali. Ndio maana mpaka leo mtu mzima huna mpango wa kuoa, ni kuharibu tu watoto wa watu. Oa, ngoja nijipange. Utajipanga saa ngapi? Una wanawake 6 mpaka leo. Umewapanga foleni, hawajuani. Kila mmoja anasema huyu nafikiri atanioa, atanioa. Kumbe jambazi, tapeli. Na nyinyi msikubali kutapelia. Najua wengi hapa mmeolewa. Wako na wengine bado. Niliwaambia mimi mbinu. Nikamwambia akija kijana akasema mimi nakutaka wewe, nitaka kukuoa, mwambie serious? Serious? Subiria Jumapili. Ibada ikiisha tu mwambie unaitwa kule juu. Mwambie tu unaitwa kule juu. Kuna nini? Mchungaji anakuita kule juu. Akipanda tu ngazi kaa kwanza kaa pili, na wewe unaanza kaa kwanza. Kufika kule juu mnaingia wote kwa mchungaji. Mchungaji ulikuwa na shida, mwambie sio mchungaji, ni mimi. Baba, Mungu amejibu maombi. Niko namuomba Mungu anipatie mtu, amepatikana huyu. Na kwa sababu uchumba sio ushirikina, sio uchawi, nikaona tuanze na baraka za baba. Tupige magoti hapa, utuwekee mikono, uchumba wetu uwe wa kudumu. Halafu baba, usiishie kutuombea. Jumapili ijayo uka-announce, katangaze kanisani, tusimame mbele kanisa, watuombee, watupigie makofi kwamba tumeianza safari. Kama kuna mtu alikuwa ananyemelea huyu, ajue application is full. Kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia mimi, ajue tayari belong to somebody. Sasa na nyinyi mnafanya kimya kimya, ndio maana mnaendekeza uzinzi. Kwa nini mnaenda kimya kimya? Mpaka unafika mahali sasa tunachunguzana. Chunguzana mkiwa mchungaji anajua wasaidie kuchunguzana. Sasa kama kweli anakuchunguza, kwa nini anakuchunguza mpaka ana paka? Sasa kwa nini mpaka? Ndio ujue huyo tapeli ana haraka ya nini?
Uliwahi kuona mtu anaenda bucha kukata nyama hapo hapa na kata na kula? Si kapikwe kwanza. Huyu mbona anataka kula hapo hapo? Hushituki? Ndio mwisho na kutandika mimba na ikataa. Na wewe unaingia dhambi unaitoa, na tena tandika toa. Mwisho utamaliza watoto wote. Siku utakapoolewa ndio utakuwa unashinda, tunakuwekea miguu na mikono kanyaga ili upate watoto. Kumbe ulitoa wote kwa ujinga wako. Mungu ameniacha, hanipi watoto. Umesahau uliotoa. Mungu alishakupa zamani, ulishatoa. Wewe ulipangwa kuwa na watoto watatu, ulitoa wote. Halafu leo unakuja madhabahuni hata utubu. Usemi Mungu aniokoe, nilimwaga watoto ambao kwa kweli Mungu anisamee. Hamna cha toba, unakuja tu umekomaa kichwa kigumu. Hakina hata toba. Halafu namsingizia Mungu. Ukiona kuna ukimya namna hii, ujue imefika. Ujue imefika yenyewe. Ujue walengwa, message delivered tayari. Na ukisema kesho usiku sitakuja na mimi sipo. Kwa tumemalizana leo kwa namna hii, kwamba usitafute mchawi, kafanye evaluation ya maisha yako ya kiroho.